فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala nyingine linasema, je, inafaa kufunga saumu hali ya kuwa sala alfajiri hujasali? Hili suala bila shaka linatakiwa lingeulizwa namna nyingine, yani kwa maana, je, ikiwa mtu hakusali sala alfajiri saumu yake inakubaliwa? Haisemi kwamba je inafaa kufunga, kwa sababu kufunga ni fardhi, ni mojawapo katika nguzo tano za Uislamu, ni fardhi, na atakayewacha kufunga bila ya udhuru wote wa kisheria anafanya maasi makubwa. Kwa hivyo inafaa iulizwe kwamba je, funga yake inasihi ikiwa hakusali sala alfajiri, sio kwamba inafaa kufunga au haifai. Kwa hivyo kama nilivyosema katika mwisho wa swala, je, saumu hiyo itakubalika? Jawabu ni kwamba bila shaka mtu aliyekuwa hakusali sala ya alfajiri bila ya udhuru wa kisheria anakuwa amefanya kosa kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wala sauma illa bilkaffi an maharimillah, na hakuna saumu au kwamba saumu haisihi ila kwa kujizuia na yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ameharamisha mtu kuacha kusali, hapana shaka. Na kwa ajili hiyo mtu huyu funga yake haina thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo inamaanisha kwamba hana thawabu kwa Mwenyezi Mungu mpaka atubie. Ikiwa atatubia, basi wenye ilmu wanasema kwamba ndipo atarudishiwa thawabu zake, lakini haimaanishi kwamba saumu yake anatakiwa ailipe, kwa sababu ikiwa kafunga bila kuitengua saumu yake, isipokuwa kafanya maasi ya kuacha sala, basi saumu yake wanasema maulama inasihi, ni sahihi, lakini hapati thawabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika wale anaowatakabalia Mwenyezi Mungu ni wanaomcha Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu hawakubali isipokuwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo, huyu ambaye hakusali sala alfajiri bila udhuru unaokubalika si katika wanaomcha Mwenyezi Mungu bila shaka. Kwa hivyo suala hili kama tulivyosema ni kwamba mtu aliyekuwa anafanya maasi, basi maasi alikuwa si yanayohusiana na saumu yenyewe. Maulama wameikhtilafiana, wako wanasema kwamba maasi yote yanatengua saumu, na wengine wanasema maasi makubwa, na wengine katika hao makubwa vile vile kama wanavyosema wenye ilmu wametofautisha, wamesema mfano ghiba, yani kumsengenya mtu kunatengua saumu, kwengine mengineyo hayatengui saumu ikiwa hayahusiani na yale ambayo yamekatazwa au yameamuriwa yaachwe wakati mtu anafunga, kwa sababu imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alghiba tufattiru as-saim wa tanqudhu alwudu, yani kusengenya kunamfuturisha aliyefunga na kunatengua wudhu. Kwa hivyo hili limetajwa wazi wazi katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa anasengenya hali ya kuwa amefunga, huyo bila shaka, pamoja na kwamba yani amefanya makosa, saumu yake vile vile imetenguka, anatakiwa aendelee nayo, lakini ailipe siku hiyo. Lakini maasi mengine kama tulivyosema, wameikhtilafiana wenye ilmu, wanasema ikiwa mtu atatubia basi atapata thawabu ya funga yake, lakini kama hakutubia hana thawabu ya funga yake, kutokana na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sauma illa bilkaffi an maharimillah, hakuna saumu ila kwa kujizuia na yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama tulivyosema, huyu ambaye kaacha kusali alfajiri ikiwa hana udhuru wote wa kisheria, anapaswa atubu kwa Mwenyezi Mungu na asa akapewa thawabu zake, lakini haamuriwi kwa kauli ya wenye ilmu kwamba alipe funga hiyo, isipokuwa akiwa mwenyewe anataka yani kujiweka katika usalama. Ikiwa atailipa kwa khiari yake, hilo ni bora kwake, ingawa si wajibu Kwa mujibu wa wenye ilmu. Wallahu a'lam.